Kama Mungu alivyomwambia kwamba siku utakapokosea hakika utakufa. Kweli mtu alipokosea, mtu alikufa. Mtu alikufaje? Mtu hakufa kifo hichi cha kimwili tunachokijua. Hapana, mtu alikufa kifo cha kiroho. Ule utukufu ambao uliokuwemo ndani yake ama ule uungu uliokuwa ndani ya mtu ulitoweka. Mtu alipokosea, yale mahusiano ya mtu na Mungu yaliharibika. Mtu akawa mbali na Mungu kwa sababu ya kutenda kwake dhambi. Hivyo mahusiano ya mtu na Mungu yakaharibika. Kwa kukosea kwake mtu akawa chini ya dhambi. Dhambi ilileta matokeo makubwa, matokeo mabaya na matokeo makubwa sana yaliyo mabaya kwenye maisha ya mtu baada ya mtu kukosea. Mambo gani ambayo yalitokea au ni kitu gani ambacho kilitokea? Kwanza kabisa, mtu alikufa, akapoteza umiliki na utawala ambao Mungu aliyempatia mtu. Hivyo basi mtu akawa mbali na Mungu, mtu akaharibika, ule uungu uliokuwa ndani yake na ule utukufu uliokuwa ndani yake ukatoweka. Mtu akawa ni mtu wa ajabu sana. Madhara gani ambayo yalitokea? Kwanza kabisa, kabla mtu hajatenda dhambi, ilitakiwa aishi maisha ya milele. Magonjwa hayakuwepo, vifo havikuwepo, umasikini hakuwepo. Hivyo kumbe dhambi ilituletea madhara makubwa sana kwenye maisha yetu. Ndiyo maana tunapambana sana na maisha, tunapambana sana na magonjwa makubwa sugu, tunapambana na umaskini. Hiyo yote ni matokeo ya dhambi. Si hivyo tu, kuna mambo mengi sana ambayo tunapambana nayo. Shetani ameshikilia maisha ya watu kwa sababu mtu alipokosea alikuwa chini ya dhambi na bado akawa chini ya utawala wa shetani. Kwa hiyo mtu akawa kwenye maisha magumu, mtu akawa kwenye mazingira magumu sana. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo na upendo wake si kama wa mtu wala si kama wa mwanadamu wala si kama upendo wake sio kama wa rafiki yako. Mungu upendo wake ni wa ajabu sana sana kwa kiwango kikubwa. Mungu alipoona tukitaabika tukiwa chini ya utawala wa dhambi, alipoona tukitaabika tukiwa chini ya utawala wa shetani,